Mtazamaji wangu wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, ujambo na karibu. Unatupata kutoka sehemu gani? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutuambia, na ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kupiga subscription tafadhali, ili tuweze kusonga kwa utaratibu, ama uweze kujikatia tikiti ya kuweza kujiandikisha kama mwanafamilia wa kituo chako pendwa ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Sasa hivi mpenzi mtazamaji, habari ambazo zimeweza kutoka usimamizi wa Ikulu Kuu, yule ambaye anasimamia wafanyakazi, ni kwamba Miguna Miguna wakati wowote anatarajiwa kuja kutangazwa kwamba ameweza kuchukua nafasi yake NOORDIN Haji ya mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini, ama ukipenda Director of Public Prosecution. Hizo ni habari ambazo zinazidi kusagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wakati wowote Miguna anatarajiwa kuja kuwa unveiled na muungano wa Kenya Kwanza, kuwa sasa yeye ndiye ameweza kuchaguliwa kama mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini, kuja kuchukua nafasi yake Bwana NOORDIN Haji ambaye aliweza kuchaguliwa kuchukua nafasi ama aliweza kuchaguliwa naye Rais William Samoei Ruto kuweza kuchukua nafasi ya National Intelligence Service. Unajua uwezo ukashikilia kazi mbili hapa nchini. Bwana NOORDIN Haji ameweza kutumikia kwenye kazi hiyo ya DPP na all of a sudden Rais William Samoei Ruto akaweza kumtunuku kazi nyingine sasa kuwa spy wa serikali, yani yule ambaye ana spy vile vitu ambavyo vinaendelea hapa nchini na kisha anampea Rais William Samoei Ruto updates. Hivyo basi katika habari jinsi ambavyo unaona kwenye skrini yako hapo ni kwamba Dr. Miguna Miguna is set to be named Director of Public Prosecution. Congratulations in advance, Wuod Nyando. Dr. Ruto will make sure that this country will go to another level after 10 years of his presidency. Unajua Miguna Miguna aliweza kurejea hapa nchini kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto aliweza kuingia mamlakani kama rais wa awamu ya tano. Kumbuka kwamba ule utawala ambao uliweza kutoka wake Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine ambao hawakuwa wanaendana naye waliweza kumfukuza hapa nchini kwa kile ambacho kinasemekana kwamba aliweza kumwapisha Railaodinga kinara na kinyume ama kinyume na katiba ya Kenya. Unajua mpenzi mtazamaji, sasa tuweze kunena ukweli. Kuchaguliwa kwa Miguna kuko na uzuri wake pamoja na kuna ubaya wake. Umeona? Uzuri wa Miguna ni kwamba ni mtu ambaye yuko straight, uwezo ukamcontrol, uwezo ukamwagiza afanye hili. Hivyo basi kuchaguliwa kwake, unajua hiyo ni hatua mzuri, hatuwezi tukakata, hiyo ni hatua mzuri kuweza kuchaguliwa kuwa Director of Public Prosecution, yani mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini. Unaelewa kwamba mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini yuko na amri ama yuko na mamlaka ambazo aliweza ama ambaye aliweza kupewa na katiba ya mwaka 2010 ya kuweza kuamuru Inspector General ambaye ni Japhet Koome sasa hivi kuanza kumchunguza mtu fulani. Tuseme for example, Miguna Miguna ameweza kuchaguliwa, ameweza kugundua kwamba Matiang'i yuko na kesi fulani, anaweza kumpigia ama anaweza kumwandikia waraka Japhet Koome aweze kumwambia chunguza Matiang'i, tunataka kesi yake iweze kufika hapa tuweze kumfungulia mashtaka. Hivyo Miguna Miguna akichaguliwa yuko na right ya kuweza kumwagiza Inspector General aweze kufanya uchunguzi kuhusu mtu fulani. Tukiweza kuangalia mpenzi mtazamaji kwa uzuri, tulisema kwamba tuko na uzuri na ubaya wa Miguna. Uzuri wa Miguna ni moja, hawezi akaegemea mirengo. Miguna ni mtu mwenye ako straight. For example, tuweze kusema kwamba ni mtu wa serikali, kesi yake imeweza kulanda ama imeweza kufikishwa kwenye meza yake. Uwezi ukampigia simu eti kwamba sasa badilishe hiyo kesi ama tupilie hiyo kesi mbali, jinsi ambavyo tumeona kesi hapa hivi zikiwa zinatupiliwa nje. Miguna ni mtu mwenye ukimpigia simu anaweza kakuexpose ama anaweza kukuanika kupitia kwa tweet ama chapisho upande wa YouTube, Facebook ama upande wa Twitter. Hivyo basi Miguna ni mtu mwenye ako straight, hawezi akapigiwa simu abadilishe. Huu ndio uzuri wake. Umeona? Sio kama Director of Public Prosecution ambaye sasa hivi anaondoka, ambaye aliweza kuchaguliwa kuchukua nafasi ya National Intelligence Service.
ambaye tumeona hivi karibuni akiwa anatupa kesi kutoka mahakamani. Mfano, kuna kesi ambayo ni ya waziri wa utumishi wa umma ambaye ni Aisha Jumwa. Kesi yake iliweza kutupiliwa kutoka mahakamani. Tuliweza kuona Director of Public Prosecution Bwana NOORDIN Haji akifunga kurasa za kesi hiyo kwa kile ambacho aliweza kusema kwamba hakuna ushahidi. Hiyo ni phone call ndio iliweza kupigwa kuelekea kwake kwa sababu alikuwa ameshachaguliwa kuwa waziri. Upande mwingine tuliweza kumuona pia NOORDIN Haji akifunga kurasa za naibu rais Rigathi Gachagua, kesi ambayo ilikuwa imefikishwa kwamba alikuwa amepora mali fulani. Tukaona amefunga kurasa hizo. Pia tuliweza kuona amefunga kurasa za ule msimamizi wa hii tume ya NHIF, ya bima ya NHIF hapa nchini, kwamba hakuwa amehusika kwenye sakata ya wizi. Tuliweza kuona pia aliweza kufunga kurasa za yule msimamizi ama director wa Kenya Power kwamba hakuwa na ushahidi. Kwa hivyo basi uzuri wa Miguna ni yule mtu mwenye yuko straight, uwezo ukamcontrol. Si tunaelewa, unaona Miguna ni kichwa ngumu, uwezo ukamcontrol. Huu ndio uzuri wake. Sasa mtazamaji, ubaya wake ni moja. Ubaya wake ni moja. Miguna ni mtu ambaye hata ikiwa ni rais mwenyewe akiwa amekosa anaweza akamwanika. Miguna ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye hawezi akakaa controlled. Umeona? Unajua hawa ni watumishi wa serikali. Hivyo basi tuweze kusema kwamba kuna kiongozi ambaye ni wa serikali ameweza kupatana na makosa. Aweze akapigiwa simu, aweze kufanya nini? Aweze kubadilisha kesi. Kwa hivyo nimekuambia kwamba kuna uzuri na ubaya wa Miguna. Kuchaguliwa kwake ni hizo habari ambazo zimekuwa zikigonga kwenye mitandao ya kijamii kwamba Miguna sasa hivi jina lake linatazamiwa kuja kutangazwa wakati wowote kwamba ameweza kuchaguliwa kuchukua nafasi yake NOORDIN Haji, ambaye kipindi chochote kuanzia wiki ijayo ataanza kukaguliwa na bunge la kitaifa kuweza kupigwa msasa na kuingia kwenye wadhifa mpya wa National Intelligence Service. Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uteuzi wa Bwana Miguna Miguna. Nikiweza kusomea mawili matatu hivi maoni ni kutoka kwake Sanchez Sapara, aliweza kusema kwamba, ama ukipenda Sapa, aliweza kusema kwamba huyu jamaa ni moto kama pasi. Anyway, he is competent and deserves the position. Unajua kwamba mpenzi mtazamaji, iwapo Miguna Miguna sasa ataweza kuchaguliwa ama ataweza kuchaguliwa na Rais Ruto, alafu jina lake liweze kupitishwa kwenye bunge la kitaifa, hii ni mara ya kwanza kabisa Miguna kuja kushikilia nafasi ya serikali, hajawahi chaguliwa kwenye nafasi ya serikali. Na hivyo basi huyu anasema kwamba ni mtu ambaye yuko competent, yani mtu ambaye yuko na vigezo ambavyo vinaweza kuhitajika aweze kuchaguliwa kwamba aweze kuwa ni mkurugenzi wa mashtaka. Hivi juzi tumeweza kuona Miguna akiwa anasema kwamba wale watu ambao waliweza kuhusika kwenye skando ya KEMSA waweze kushikwa na kuweza kushtakiwa. Unajua tayari ameanza kuonyesha kazi hata kama hajaweza kulishwa kiapo. Mwingine anajiita kwamba yeye ni Abbas Tanga, aliweza kusema wa prayers for Azimio, huyu atawanyorosha. Nadhani kwamba huyu alikuwa anasema kwamba prayers for Azimio unataka asije akachaguliwe kwa sababu atakuja kuwanyorosha. Hilo silijui. Je, wewe unafikiri kwamba Abbas Tanga aliweza kusema kwamba prayers ya Azimio Miguna asije akachaguliwa kwa sababu atawanyorosha? Lakini tunaelewa kwamba Miguna, mtazamaji, haelewani kabisa naye Raila Odinga pamoja na viongozi kadhaa wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kwa sababu hivi karibuni kuna kipindi ambapo aliweza kuelekea upande wa Migori kwenda akaenda kuzungumza vibaya kuhusu Raila na kuambia aliweza kukimbizwa nusura aweze kung'olewa meno. Mwingine mwenye anajiita kwamba yeye ni Kusina Julia Lawrence aliweza kusema the problem with him being in that capacity, he will use his emotions to prosecute. Unajua Miguna mtu ambaye anakasirika, hilo tunalijua. Huyu akisema kwamba he will use his emotions to prosecute, yani atakuwa anatumia hisia zake. For example, leo ameamka akiwa vibaya, kesho ameamka akiwa vizuri. Moso watu ambao wataumia iwapo ataenda kuchaguliwa kama Director of Public Prosecution ni watu wa Azimio. Lesel Juma aliweza kusema he may be used to prosecute opposition leaders especially from his background or become another hot air. Hii kitu ambacho nimeweza kuambia Miguna, iwapo ataweza kuchaguliwa, mtazamaji, watu ambao wataenda kuumia ni watu wa Azimio. Ndicho hicho ambacho anasema kwamba ama hawe mtu kama Martha Koome ambaye aliweza kumnyang'anya Raila Odinga ushindi wake.
Kaskasi Kasi aliweza kusema kwamba huyu atasumbua, hata jali huyu ni mtu wa Zakayo ama ni nani. Kile ambacho nilikuambia, Miguna ni mtu mwenye kuna uzuri wake na ubaya wake. Uzuri wake huwezi ukamcontrol na ubaya wake na uwezi ukamwambia aje tena eti kwamba sasa shusha kesi ya huyu. Huyu hiyo nayo kwa Miguna huwezi ukafanya. Anaweza akakuandika kutoka kwa chapisho ama kwa kitabu. Nakumbuka kuna kitabu ambacho aliandikaga kuhusu Raila na alikuwa rafiki wake wa karibu. Alafu wa mwisho ni kutoka kwake Morris Lukali, aliweza kusema kwamba si serikali ya Kenya Kwanza imsaidie Miguna Miguna na hiyo kazi ya DPP kwa sababu walimtetea sana akarudi nyumbani. Nilikuelezea kwamba Miguna aliweza kurejeshwa hapa nchini mwaka wa 2022 tarehe 20 siku ya Mashujaa mwezi wa 10, ndiyo siku ambayo aliweza kurejea hapa nchini. Hivyo basi huyu anasema kwamba si serikali mpe wadhifa huo kwa sababu waliweza kumtetea akaje nyumbani. Je, maoni yako mpenzi mtazamaji ni yepi baada ya Miguna Miguna jina lake sasa kusemekana kwamba litatajwa wakati wowote kuja kuchukua nafasi yake Bwana NOORDIN Haji ya Director of Public Prosecution baada ya NOORDIN Haji kuweza kuchaguliwa naye Rais William Samoei Ruto kuchukua nafasi ya Director of National Intelligence Service, yani kuwa spy wa serikali. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni. Narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali zidi kupiga subscription. Hichi ndicho kituo chako, aminika.